Shwari kama
Kwema. Umejisikiaje baada ya kupokea gorofa la bilioni 4.3?
Nimekuwa inspiration na wewe.
Lazima uwe inspired na mimi kwa sababu mimi ndio the only kijana ndani ya miaka 2 nimejenga gorofa mbili. Nitafutie chao wote, influencer wote, msanii wote, mtu wote maarufu ndani ya miaka 2 kajenga gorofa mbili. No one like me. Mimi ndio Alpha na Omega.
Unataka kujenga ghorofa la bilioni 5.
Januari. Yaani useme mbali, Januari siku ya birthday yangu. Natambulisha nyumba yangu nyingine. Januari. Whether you like, labda nife. Lakini Januari inshallah biidhnillah natambulisha gorofa langu lingine.
Wapo watu wanabeza kuhusu ghorofa lako, wakiwemo Issa Tambuu, Dotto Magari, wengi wanaona bwana MWIJAKU ghorofa yenyewe kunyosha mkono tu limeisha, ghorofa lina space.
Sasa mtu kama Dotto Magari yule ni mgonjwa, ana stress. Mimi unanitia mtu mgonjwa. Nilikaa nilimwambia nikutengenezee utaratibu wa kusafisha. Tuko Zanzibar Kizimkazi. Tumeenda kununua kidude cha kupimia, tukachukua damu ya jogoo tukaweka, tulikifeki ili aonekane mzima. Mimi ndo nilikinunua, tukaweka damu afu tukaandika jina hapa Dotto, kutengeneza mazingira kwa aonekane ni mzima. Sasa nimemtengenezea vile, tayari jamii imeanza kumpokea kwa kapima, anaanza kunichamba. Sasa mimi ananichamba yeye Dotto, anakaa kwenye nyumba ya ulisi. Hajui bei ya tofali, hajui bei ya simenti, mfuko mmoja sasa hivi ni shilingi ngapi, hajui. Unakaa unabeza gorofa la bilioni 4.3. Leo umekaa unanyosha mdomo MWIJAKU kustaji bei. Kwa nini staji bei? Kwani mimi mhujumu uchumi? Yaani ukiona mtu ataji bei maana yake wewe unafanya biashara chafu. Mimi siuzi madawa, kazi yangu inafahamika, ni influencer, ni chawa, ni mtu napiga kelele mdomoni kutwa kucha, napata hela. Kwa nini niogope? Yaani nafanya biashara gani niogope kutaja bilioni 4.3? Ndio pesa nilojengea nyumba yangu.
Anasema huo ni ushamba. Dotto anasema huo ushamba.
Sio ushamba, sio ushamba. Mimi na inspire vijana. Usiende kujenga nyumba kama nyumba anajenga Issa ule. Nyumba ajenga za milioni 15. No, upo mjini unapata riziki. Mimi na miaka 16 Dar es Salaam na ghorofa mbili. Yana umri gani? Apimwe ni aende tukapime kama damu yake haijakutwa na madawa ya kulevya. Aseme hapa nikampime. Twende kwa mkemia mkuu hapa wa serikali nikampime, atatoka salama ule. Na akizidi kunyosha kidole naandika barua request kwa mwanasheria mkuu wa serikali, mkemia mkuu apimwe kama hatumii madawa. Na kama hatumii madawa, mimi niko tayari kulipa bilioni 10.
Kumpa Dotto bilioni 10.
Kama hatumii madawa akapimwe, kama hatumii kilevi chochote, mimi nalipa bilioni 10. Mtu anakaa tunamstiri, tunakaa naye tunamstiri. Tunamwambia jamii, jamani usio mgonjwa. Mtu ni mgonjwa tunakustiri. Anakaa nyosha, mimi nishavuka, mimi ni tajiri. Mimi ninakaa tunazungumza wawekezaji wanapoitwa, wawekezaji wenye majengo marefu tunaitwa, tunainuka. Maanake huiti mwekezaji mwenye jengo refu ghorofa moja, hapana. Wawekezaji wenye majengo marefu zaidi ya moja. Nainuka, atainuka Ghalib, tainuka mimi, Mo Dewji, Jayrutty, ndio tunainuka. Yeye anatusubiria chini kutubia, umepoa, umepoa, umepoa. Mimi ni tajiri sasa hivi.
Sio level yake.
Mimi ni tajiri, mimi siwezi kufananisha na yeye. Yeye ndio kina Issa wale wanauza magari ambayo yameibwa South Africa, wanauza pale magari yamepata ajali, wanapaka rangi, wanauza pale. Ndio maana Issa hawezi kuwauzia magari viongozi, anauzia magari wanawake, watu wajanja mtaani mtaani. Umeona hata staili ya wateja wake wanaoenda Issa pale. Mtu mwenye akili hawezi kununua gari kwa Issa kwa sababu magari yake mengi yamepata ajali. Ukiona amenunua South Africa ni magari ya wizi. Sasa mtu anataka ikaeka.
Hata kivurugu.
Ndio maana watu wake anauzia kwa mimi aniache mimi ni level fulani. Mimi nakaa na wakurugenzi ma CEO, tunakaa tunajadiliana mambo makubwa. Bwana ndugu yangu umewekeza shilingi ngapi? Nimewekeza bilioni 4.3. Bwana mimi nina ujenzi nawekeza bilioni 5. Na sasa hivi nataka kuwekeza bilioni 10. Najenga hoteli.
DC, naona ulitoa neno kuhusiana na Kiredio. Neno jingine unaweza kumwambia Kiredio kuhusiana na mahusiano yake. Tumemwona kila muda anaposti mara Insta story, mara kwenye Instagram yake.
Kikubwa mapenzi yanauma kwanza. Tusichukulie poa kwa yule ameheal, mapenzi yanauma. La kwanza, lakini la pili, let them go. Yaani kama mtu anataka kuondoka aende. Njia pekee ya kumwadhibu mtu aliondoka ni kufanya kazi kwa bidii. Tafuta hela. Mimi hapa nina ex wangu. Sasa yeye anatamani atapate self na mimi. Aliniacha kwa upe mburati, kwa upe.
Mburati.
Nasoma chuo kwa upe. Aliniachia mburahati, tunakula miguu ya kuku, inapita gari anaingia ndani ya gari. Sasa hivi anatamani kupata self na mimi. Mimi sio level yake. Nimejipata alhamdulillah, nina afya njema, nalala pazuri, sidaiwi kodi, sisumbuliwi, na mke mzuri, CPA holder, ananithamini na mthamini. Kwa hiyo kuna level nimwambie akifika inabidi atafute hela, achane na mapenzi. Ni kijana mdogo bado, ana bright future mbele kule.
Yaani naiona kabisa future yake ni very nice. Asikubali mwanamke aliyoikumbatia dunia yeye asononeke. Dunia ukiikumbatia itakukumbatia. Dunia ukiiacha iache.
Ukikumbatia
Ikumbatie.
Neno lako tumeona ukipiga sana Kudele ama kumpigia promotion arejee Salim Try Again Simba, watu wakuuliza DC imekuwaje tena, mbona?
No, no. Pona ya Simba ni kitu kimoja. Pona ya Simba lazima tufanye maamuzi magumu wakati sahihi. Maamuzi magumu utayafanyaje? Tumrudisheni Salim Try Again. Anaijua fitna ya mpira, kausomea mpira na ujua mpira. Yaani bila Salim Try Again hatutoboi. Nakwambia bila Salim Try Again, nilisema kabla ya game ya mtani ile. Nilisema bila Salim Try Again tunakwenda kufungwa, na kweli tulifungwa. Huwezi kumbatia watu kama Wahindi wale ambao watu wa hovyo hovyo.
Pesa iko benki.
Wewe unasemaje pesa ipo benki?
Si pesa inakaa wapi? Si benki.
Pesa wekeza, hakuna ile inakaa benki. Benki wenyewe wanawekeza, wanasisitiza kila siku njooni mkope mwekeze.
Si shukrani.
Asante sana ndugu yangu.
Dada tayari shomeza naye.